Kwa sasa tuende into our first topic, eh? Ambapo tunaongea about sexual harassment in the workplace. Na swali langu la kwanza ni wewe unaweza ukadefine sexual harassment kivipi haswa?
Ndio sexual harassment iingie, there must be some signs between me na the opposite one. Maybe unaweza kuwa na muadmire. Hiyo ni kitu mingi isha happen somewhere I was working for the last 3 years. So ni venye hawakuwa nasema me I want this, ambi huyu, sijui kama unanipata. So one day the boss aliorganize a meeting, na ile meeting ule jamaa na ule demu ni wao walikuwa ndio walikuwa wanaongoza ile meeting, tena walikuwa wakubwa kidogo. After the meeting 3 hours, meeting ilifanyika 3 hours, alafu ile meeting ikaisha. So sisi staff wa kawaida si tulienda. The following day tulisikia maneno zingine zili happen, na both of them hakuna mwenye aliamkia kazi siku ingine.
Kuna boss wengine ukikataa mambo yao, tuseme kama vile yeye anasema ati ni lazima ati muwe mmeongea ati ndio urafiki iwe karibu, ndio muwe marafiki. Lakini kuna wengine hakuambii, yeye tu bado anakusingiria anakusingiria, na unapokuja unakataa mambo yake, yani sasa unaona anaanza harassment.
Wacha ni go deeper into just describing it a little bit, eh? Ni saa zile ina include someone whistling at you, mtu akikuwhistlia, you know, something, I don't know how to whistle. Cat calls, how do you do cat calls?
Sijui.
Okay.
Ox. Yeah.
Okay.
Oh.
That's whistling.
Yeah.
Okay, alafu looking at someone up and down akikupita, anaenda kutengeneza kachai kwa ofisi, unamwangalia juu chini, eh, na suggestive eyes. Ukimwangalia sana facial expressions zako, unajua vitu kama hizo. Pia kumuinkia, kumthrowia kisses na kulick lips zako ukimwangalia. So, alafu pia kuna hizi coarse jokes ambazo ziko na sexual content, ama mtu anakwambia about his sexual escapades, vitu kama hizo. Na wewe kwako you're feeling uncomfortable. Now that's sexual harassment. So in that level, wewe umesha experience sexual harassment kwa workplace, hata kama si wewe, your workmates?
Mabosses wengine wana take advantage of that. Sasa tuseme kama ni watu wanalipa, hiyo time ndio ana take advantage. Kama hutaitikia utapewa mshahara yako.
Mimi ndiye nimejiajiri na kitu kaa hiyo. Okay, tunakuwaga na makastoma wanawake, lakini kazi ya jua kali ni ngumu sana juu ukiangalia ati utafanyia huyu juu ya hii kitu, we utakuja kuumia. Okay, wengi wanatakaga vitu kaa hizo, lakini we unakaa ngumu.
To survive the sexual harassment kwa job, I normally wear a fake ring.
Nao atajua ni fake shauri yako.
It looks exactly like ile mtu anapewa kwa wedding, na nitaivaa kwa pale ile unavalishwa kanisa.
Kazini.
So when I'm talking to my boss, I'll make sure ameiona.
Kina nani wanakuwa harassed sana sana in the workplace? Is it the men or the women?
What happens mostly, I would say the women, because men are the initiators.
Maybe in some instances kuna wanawake ambao wanajiput in that position where they're easy targets for harassment. Ama?
Yeah. According to the way they dress, the way you act in the office.
Yeah?
Maybe buy me lunch. You see now she exposes you to her to you.
Yeah. Or making advance. Okay, if the boss, for example, I had a friend of mine who was a colleague in school, says that the boss used to harass him and he had to run away. And the boss was actually a lady. So he was giving him advances, giving him his vehicle to drop her at odd hours. So the guy had to leave. So I would think that women also do that.
Boss anafanya sexual advancement to A workmate.
Advances.
I mean advances, sorry.
Yes.
Rather to our workmate, eh? Lakini huyu workmate anajikaza because anajua if I do anything ama nimkataze, I'll lose my job. Lakini she doesn't complain, she doesn't even report it or anything. Do you think that's sexual harassment as well?
Look at two things. You want to keep yourself as a person, your integrity. Yes, because there are work ethics everywhere. So you say, boss, I appreciate that you have given me the job, but I think that what you are doing to me, I am not comfortable with that.
Kwa sasa tuko na insert tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi. Let's watch it.
Sexual harassment, this is unwelcome sexual advances. Now, verbal or conduct with sexual connotations, all these amounts to sexual harassment. When you're in a workplace and somebody makes a suggestive sexual comment, request for sexual favors, or makes unwanted sexual advances, you as the victim, I'll use the word victim here, you as the victim, you should clearly indicate to that person that his advances, his requests are not welcomed. So that one must come out clear for it to become a sexual harassment. The employer must come up with a mechanism of receiving complaints, investigating, and eventually punishing the culprit. So the victim can either report it to the police, can either go to the Ministry of Labor and report that she's been sexually offended and the employer has not taken any action. So the first place that that person should go actually should be the Ministry of Labor, because they're the ones who supervise the employers in Kenya, isn't? Sexual harassment can come from either a male boss or a female boss, a co-worker, or an agent of the employee. And it will be very important for any person who has been faced with the harassment, sexual harassment incident, to actually report it. That is the only way the public can be aware and we can come up with proper mechanism to curb these incidents in workplaces.
Nataka kurudi kidogo kwa hapo ambapo umesema kuna wanawake wanajiput in that position. Do you mean that in my workplace, wherever I work, mimi sina freedom ya kuvaa venye nataka just because ati nitakuwa na invite sexual advances? Kwani huyo mtu ambaye ana invite sexual advances ana that ability to control themselves? Isn't that the same as saying mwanamke akivaa miniskirt anasema arepiwe? Isn't that the same thing?
I don't think.
Lakini kuna wengine wanavaa vibaya sana.
Lakini si ni mwili yake na ni right yake kuvaa venye anataka.
Hata ikiwa ni mwili yake ana attract. Unaona, unafanya ikiwa ni mwanaume anafikiria mambo ingine, lakini ukivaa vizuri hata kuwa na pengine awe amekupenda tu kwa sura, lakini unavaa
In fact, kuvaa hivyo ni kusexually harass watu wengine.
Si ndio? Una make mind za watu wengine kuchafua, Si ndio?
Watu wanashindwa kufanya na kazi.
Unaona mtu akipita watu wote macho yako kwao.
Hata kama niko na mtu ambaye niko na rafiki na yeye, hata kama ni bosi yangu, I'm not supposed to go in a miniskirt. Because kuna ile rule.
Kuna tofauti ya mahali unafanya kazi na klabu. Wakati wasichana wanaingia kwa vilabu, wana dress vizuri, they dress well, hiyo tunajua ndio mtu akuwe attracted kwa mwanaume fulani. Lakini pale kazini unastahili kwenda kama yani mtu decent, hata kama ni ile miniskirt, isikuwe ni ile, yeah? Sio kuvaa ka dress kadogo ka ni kasweta kadogo then a tight na umeenda kazini. Yani unastahili tu una dress vizuri. Hata okay, una dress tu poa, kama ni long isikubane venye na wabana, hakuna mtu atakuwa harass hata.
What are your motives? Because you can put on smartly, well, the way you are free to put on well, but there are motives behind it.
Ukiwa kwa situation umejipata ambapo your boss is sexually harassing you, anaku ask for sexual favors, anakuwinkia, anafanya hizo vitu zote ambazo tumesema na hautaki, what action would you take?
I can be self-principled, yeah?
Sawa, hata after kuwa self principled, akiendelea kukuchokoza anataka sexual favors, what will you do?
I can resign. For me, I can resign. Because that was not the issue yenye ilifanya nifanye hivyo. Nilikuwa nimeenda hapa kufanya job. Sasa ikikuja ni mambo zingine na I'm not ready for that, I can resign for job.
Before I resign, naweza mpatia warning. Then from there nimwambie, if you continue doing the advances, I'll report you.
Okay.
Yeah.
So uta report, hauta resign?
Once nimemreport, then the action is taken. Si kutakuwa na mambo ingine itaendelea, then you stop doing that. If he doesn't stop, maybe aende huko a bribe, then I resign my job.
Kama ni seducing, I'll fight my way out to reduce hiyo mambo sitaki.
Ikiwa yani nimeona imekuwa too much, naweza resign, lakini nikiona bado tutang'ang'ana, tutang'ang'ana na yeye mpaka huko mbele.
Mpaka huko mbele. Okay, so tukimalizia kuna Sexual Offences Act, eh?
Section 23 na state ya kwamba kama mtu anakumekia sexual advances na anajua ya kwamba ni uncomfortable ama umempea reason ya kumwambia kwamba hautaki hizo advances zake na bado ana persist, ako liable na ako guilty rather na offense ya sexual harassment na anakuwa liable for imprisonment of a term not less than 3 years, ama pia anaweza akapewa faini ya atoe faini ya 100,000 Kenya shillings. So don't just take the easy way out, resign, wache afanyie hivyo watu wengine.
I'm looking at a situation where now maybe I'm employed. You see, even though I'm not employed, I usually look for that thing. If I'm employed, what if I lose that job, where will I go? Maybe like we work for these mamas with the big money. What we do, we overcharge them so that they cannot be able to pay. So that makes me never meet with her.
Tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back.
Sexual harassment, as I know, is something that was there, is there, and will always be there. As much as ladies dress improperly in the office.
I don't know. I think it depends on the organization. If they're really professional and they know the consequences, then they will not harass you.
Yeah, I think so, because part of the management is may not be willing to implement it in totality because of their interests.
I can't really tell. I don't, because in some instances it is, in some instances it isn't.
In the city, it's less prevalent because of most companies have policies against such things.
Na hayo ndo maoni ya watu huko kwa streets. We are taking a short break now. We'll be right back. Keep it Matatu.
Panda matatu, ukitaka sikika njoo kwetu, wazee kwa vijana, sema kitu, sema kitu. Matatu. Mtaa kwa mtaa, wala hakuna dharau, sote tupande matatu.
And you're right back kwa matatu, tunaendelea ku And just in case you missed the first part of the topic, we're talking about sexual harassment kwa ofisi.
Sema kitu.
And it's very dangerous, by the way, because it depends. You know, this is a personal thing, yeah? So just to be safe kwa ofisi, don't be smiling na watu ovyo ovyo, by the way. You never know. Unaweza smilia mtu kumbe ni harassment. So make, especially kama wewe ni boss. Tunaangaliana hivi from now henceforth, Miriam, sawa?
Tunaangaliananga hivyo, tuangalianangi any other way.
No smiling.
Eh? Sawa.
Usiseme ya nimekuwa harass.
Hakuna tumechange.
Oh, unajua hii ni TV, wanasema wana evidence.
Ni sawa.
But now, going straight into our second topic, I realize by there, of late, very many people are afraid of commitment. And I don't know why. Are you in a relationship?
I am married.
You are. You're married. Well, you had a chance to be single. You had a choice, sorry, to be single, sindio? But you decided to marry. Why?
This is a stage as you grow, some things do happen naturally.
Mtu akioa hapo anakuwaga ameamini sasa lazima ni change, nimetoka kwa hii life nimeingia kwa hii life.
Na mbona watu wanaogopa kucommit?
Ina depend. You know, other people's hawaani pesa mzuri na mumeongezeka sasa, mmekuwa wangapi? After one year mnakuwa wangapi? After another year
wanatoka twins, mnakuwa 5.
Ama mnatoka twins, mnakuwa 5. So that's why nasikia kama jamaa wengi wanasema manzi, mimi nitaoa nikipata job fiti.
I wouldn't commit myself to a man. I don't trust them.
Why? Then if you don't trust them, you don't trust yourself.
Siwezi wa trust. So I find myself nikiwa single, it's better that way.
Mi niko kwa relationship, sijaoleka bado, lakini I'm planning to very soon, lakini nakuaga 50-50.
So you walk out one after marriage.
Unakubali ni 50.
Kwa nini? Kwa nini uko 50-50?
Moja pande hii, ingine pande hii.
Ni vile unasikianga, lakini hata saa zingine unajionea vile kunaenda.
I can advise her that you are the one to model the guy, and I'm there to model the woman.
Yes.
Yeah, for us to cope with the life. Sasa tukiogopa ati kila saa mimi nakutawala, utakuwa na maisha ngumu.
I got married for convenience. Before that time, I was very dirty and even I was very thin. So everything is ready. So I got married for convenience, and I work to make sure that that convenience is always maintained.
Human beings have proved that they fear commitment. What about cartoons? Finlay, take us through.
Always good job, Finlay.
Yeah.
Kwa sasa tuendelee na mada hii.
You hate responsibility. Unaogopa responsibility sana. Kijana akiwa hajaoa ako na hiyo psyche ya kuoa. Ati nataka demu ni to her familia. But once umepata mtoi, eh? Akianza ona amenunua cha mtoto hii, anaona mambo imemlalia. Anaanza sasa kukuonyesha that love inaisha. You see the first love inakuja ikiisha.
Ni ukweli.
Unakubaliana?
Wacha nimuulize swali.
Si anatuonea.
I think that is very true.
Ushawahi jaribu kuolewa?
Sijawahi, ni venye nime experience close friend of mine.
Hujawahi.
Ni ukweli hivyo huyu anasema.
Basi ukikaa na hiyo mentality ya wale watu hautaolewa.
Yes.
Ni ukweli unasomanga
You know,
Manake
mtu, ni ukweli unasomanga mtu kama bibi yangu is very lazy. Na namwambianga she is very lazy.
Let me tell you something. Yeah.
Eh?
you know,
Namwambianga you are very lazy. Lakini wakati ni huko kwa barabara sikuwa naona hiyo laziness, lakini wakati tumefika kwa nyumba naonanga sama na namwambianga you are very lazy.
labda ulimuoa ukamwambia asifanye kitu kwa nyumba, the time ulimuoa utakuwa unamletea, utakuwa unamfanyia chochote.
Siku kuna ni njene unampekeanga kila kitu mimi, lakini anafanyanga kazi zake huko, si mama nini broker, sijui vitu zingine, lakini hata shule haezi lipa hata mmoja, hata hakuna kitu anaweza fanya, lakini nikimwangalia sama unaonanga namwambianga you are very lazy.
Yeah. Kwa hivyo sio lazy. There's not lazy. You see, mi sahii mwanaume akuja niambia ati nataka kukuoa. Sahii ako na everything. Ati I want to marry you na hutafanya kazi, mwambia ati me tell you. If I can't work, usiwahi kuja kwa hiyo nyumba uniambie I'm lazy. Ama kuja uniambie ati niko hivi na hivi na hivi. Chenye utakuwa unaona the beautiful women unaona nje, it's me. Ukiona mwanamke mrembo na huko, it's me.
Umesikia?
Si ati unaenda ati unapata mrembo huko, akikuja kwa nyumba juu unaona mrembo na huko unakuja unanifanyia madharau nini nini. No, it can't work. Ndivyo I say wakati nitakuja nipate mwanaume ati ananiambia I want to marry you, I don't know, labda atakuwa chini yangu.
JB.
Ndio umtese, si ndio? Si unaona?
No, ulikuwa amesema hivi.
Because I got an experience.
Huh?
Okay, kwangu mimi ile kitu wanga inakaa watu woga sana kuolewa ni marafiki mostly. Si unasikia naongea mambo ni Sheila rafiki yangu ashafanyiwa, nishaambiwa.
Yeah.
Mostly hata ukienda sana, hebu nisikize hapa, ukienda sana unajua hata ukiwa msichana hivi unaambia, unaenda home unaambia wazai wako ni aje, nataka kuleta mu.
And you don't even know the reason behind.
Mtu.
The first thing wanauliza mtu, kiko kazi?
Ni nani?
Ni kabila gani?
Ni wapi?
Ametoka wapi? Sasa
Unamjua vizuri?
hiyo story inaisha.
And marafiki are the worst kwa sababu anajua anataka mkae single, muendange kuzurura.
nakwambia hata ukitaka boma yako iishe, wacha bibi yako aanze kutangatanga kwa maneiba.
So ile tunataka kusema.
Ati anaangalia hii inakaa namna hii,
Akifika hapa huyu anamwambia hapana, mzee wako anakunywa sana, nitakupea dawa.
I'm your friend, best friend. Alafu nakuja na kutesa, si utakuja kuniambia? Eh, anakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi.
Lakini experience yake si experience yako.
Yeah.
Sio yangu, but listen, sio yangu.
But
But venye anakufanyia si unaniambia? Na si from the ground mwanzo urafiki wenu sinamjua.
Wacha nikupe kitu moja. Kwa boma, naona ile kitu inakujaga boma sana sana ni kwa kitanda. Unaweza fika kwa kitanda pale, wewe ni bure. Eh? Sasa ndio unaonaga mzee yako anakuja saa 8, saa 9. Asa toka mahali pengine, sasa akifika kwako hata hataki maswali.
Unakaa kwa nyumba unasema unategemea mtu ati end month you're waiting for somebody to pay your rent, hata kama mnaishi na yeye. If he doesn't provide that rent, wewe uko unashindwa utafanya nini? I find it ni kuwe najua I'm catering for everything, hata ukuwe hapo ama if you are there or you are not, I can still support myself.
Hata nyinyi wanaume wakapata mkinichukia. Men are never hawatoshekangi.
Which gender fears commitment the most?
Men.
Na si wewe ndio umesema you don't trust men.
I'm saying this. Venye anasema few of them wanakuwa na that commitment, eh? Few. There are so many single women nowadays. Single, wanawake wengi singles. Na huyu mwanamke ako na watoto wanne, alizaa na nani? Si alizaa na mwanaume. Kwa nini mwanaume hati kucommit na yeye na watoto wake?
One thing alikuwa
lakini wengine unapata hao watoto wanne they are different fathers.
Na kwa nini commit na wewe?
Yeah, tuseme they
Yeah.
Yeah.
are for one father,
Moja Mchinese, Msouth Korea,
Mmoja mbili, yeah.
we are
mzungu, alafu anaambia I'm the dad. How?
Alafu anakwambia uchukulie hao wa Chinese
saying, no.
Hata tutaongea lugha gani nyumbani?
wote ni
Tutaongea, how will you
Achukue
We are
communicate with her?
wake, angechukua wake aache hao wengine watatu aende na mama.
saying this. Tunasema hivi, kuna wenye wanakuanga ni wa baba mmoja. Yeah? Kuna wenye wanakuanga ni wa baba mmoja. That's why I'm saying ukishaoa mwanamke, ukishapata mtoto wa kwanza, eh? You just fear that. Huko maisha haikuwa hivi.
Lakini si hata unafia commitment na ni mwanamke.
Haikuwa hivi.
Yes.
Eh? Wewe unafia commitment, madam?
Let me tell you.
Yes.
Eh?
No, you see, I'm saying this. Nowadays, wale nini single mother ni ngumu kuona mwanamke anatupa mtoto.
Ndio, hiyo nakubali
Atalea watano peke yake.
Nakubali, lakini wewe unaogopa commitment, unaogopa wanaume. Kwa hivyo hutaki kuoleka
No, naogopa. Mimi hata sasa atanipata na mimi ataniambia ati najua nikundanganya na nidanganya.
Mimi nakwambia ukweli. Nakubeba kwa mgongo.
Hata si kuogopa, ni hawataki commitment. They want to room.
Yeah,
kwa mabaa nini wanaenda some group girlfriends wanaenda kunywa hivi hivi.
Commitment za kinyumba zinastahili kuwa zangu na ziwe za mke wangu.
I have a boyfriend, yeah?
Wacha tufanye hivi.
Na maana boyfriend akikuja kwangu, kama mwenye niko na yeye saa hizi, akuja niambie.
Oh, kuna boyfriend?
Yeah. Listen. Nakwambia ni kazi gani, listen. Venye tu alikuja kuni approach, yeah? Anajua venye nataka na venye star. Kwa hivyo yeye ako chini yangu, nilikwambia ako chini yangu.
Nilijua tu vile anaongea na hiyo machungu.
On that note, JB, tumefika mwisho wa matatu. Ah, sawa sawa, madam ako chini yako kabisa.
Ako chini.
I'm praying for you.
Na sasa atajitoa namna gani?
Ngoja ngoja, tumemaliza. Unajua nimeona hapa tutaendelea sana, tumefika mwisho wa matatu. Thank you very much for joining us. Kesho ni Idul Fitri. So to all our Muslim brothers, Eid Mubarak.
Yeah, for Yeah.
Kwa sasa, thank you very much for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Have a very blessed tomorrow and God bless you. See you.